Elijah, formation ni gani?
Mdogo tu hapa.
Wadau na wadau dates maze. Leo tuko hapa Kinoo stage 87 actually. Kuna penye kuna kwa na Total eh? Tuko hapo leo, tuko na mbogi ya Nduthi Gang. Watu wangu wa Nduthi Gang wanatupeleka na step, watuambie venye kuko. Si mnasikiaga Nduthi Gang? Ile ngoma ya Nduthi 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 ndio hao sasa tumekaa kuwapeleka na Riang, lakini Elijah aliniambia yake si Nduthi, anashindaga akiinsist ni bike. Hata nilikuwa nimemsave Elijah Nduthi akaniambia hapana, mi ni Elijah, mi si boss.
Yes.
Form ni gani?
Kama ni mdogo, piga hustle tu kama kawaida boss.
Ehe, hebu jishikie mic bro. Hustle ni kawaida.
Hustle ni kawaida.
So ulisema hii yako si bike bro.
Hizi nduthi, hii ni bike.
Lakini wacha tuanzie kwanza, tuanze na kanini kako background kako kidogo. Umechopia wapi? Umegrowia wapi?
Mimi nimegrow hii mtaa.
Aha.
Lakini kwetu ucha.
Hii mtaa ni gani?
Hii mtaa ni 87, 87, soma hapo.
Watu hawajui mtaa. Oh, it's saba, it's saba.
87, straight out 87.
Ehe. Ehe.
Eh, ndio mtaa yangu.
Umechopia chuo gani?
Nimechopia Mama Ngina Primary School, nikaenda Gilgil Boys.
Aha, na seko? Aha.
Eh.
Ulimaliza shule ama unajua wewe ni mkora eh.
Wewe usijali, hata kama nilimaliza hata sikumaliza, bado niko on.
So ukigrow up, dream yako ilikuwa ni nini ulikuwa unatakaga kuwa?
Mimi nilikuwa nataka kuwa mjeshi.
Kwa nini jeshi by the way?
Nilikuwa nataka kuwa military.
Mbona?
Nivuruge.
Uvuruge uko na power boss.
Niko na kila kitu.
Unaona watu wako na power sana.
Ah, sasa hata wana power, watu wako chini, wanatuangushanga hata.
Na ni nini ili happen huku kuingia kwa jeshi?
Siku manage actually.
Aha.
Lakini I give thanks juu niko hapa tu, lakini shughuli tu ni kawaida inaendelea tu.
Nini ilikuinspire kutaka kukua Nduthi Gang?
Nduthi gani? Mazee, mimi by the way, mimi nimeishi tu kwa life yangu nilikuwa natamani kuwa rider.
Aha. Walai.
Eh.
Yako ni rider, yako si Nduthi Gang.
Yangu si nduthi gani.
Hey, na cheki Amos ametujoin pia, huyu anaitwa Amos by the way, ametujoin, ametoka hustle pia. So pia atatupeleka na step. So yako ni rider, yani yako ni kukua rider, si kukua Nduthi Gang.
Ya, mimi nilikuwa nataka tu kuwa rider.
But na history ya Nduthi Gang ulianza aje sasa apart from saa kukua rider?
Nilikaa nikaona hii mtaani tumekaa tu hivi maboys tu. By the way, hustle siku hizi inakuwa ni noma kwa sisi ma youth man.
Aha.
So nikaona ile hustle naweza fanya before ni get ile, yani ile dream yangu ikuwe true.
Aha.
Nikaona acha tu nianze hustle ya hustle yangu ya bike.
Yako. Aha.
Nikang'ang'ana. So that's why unaona niko na bike. Eh.
Na hii bike ni yako wewe mwenyewe umejibaia bro?
Hii bike ni ya big man, ni yangu.
Ni ya big man bazu mwenyewe, wewe umejibaia.
Eh, yeah man, ndio mimi.
But before ulianza na ya msee kuko employed.
Nilianza na msee, lakini hata sikumaliza nayo 6 months.
Ehe. Aha.
Eh, nikachangamka.
Ulitoa wapi mkwanja? Ulisave save ama ni?
Mkwanja nilisave save.
Aha.
Eh.
Ukaweka mkwanja ukasema bas.
Nikaweka mkwanja nikasema acha nichangamke.
Ehe.
Nikanunua, lakini first nilianza na nduthi.
Ulianza kwanza na nduthi kama umeandikwa, alafu kabai yako sasa.
Nilianza na nduthi. Alafu nikabuy nduthi ingine.
Ehe.
So nikachana hiyo nduthi, sasa nikabuy bike.
Sasa hiyo ingine imelala ama?
Ah, hiyo iko wira tu.
Iko wera?
Eh.
Amos, nduthi ni yako ama uko employed?
Ah, mi nduthi ni yangu.
Nduthi ni yako?
Eh, nduthi ni yangu.
Ehe.
Eh, lakini nilianza kama nimeajiriwa.
Aha.
Kanunua finally nikabuy yangu eh.
Ukabai sasa hii yako. Aha.
Hii sasa unajua hii ni nduthi.
Ehe.
Sasa nataka kung'ang'ana hata mimi ninunue bike eh.
Si ndio?
Eh.
Hapo sawa kabisa. Na hii COVID imekam ku affect aje by the history ya COVID ime affect in any way? Ni challenges gani mmeface time ya COVID?
Eh, unajua watu wengi waliachishwa job.
Aha.
So hao ndio tulikuwa tuna rely on, tunapeleka job.
Aha. Aha.
Mtu akichelewa tunamkimbiza job kama West.
Aha.
Hii saizi wao watu wamekuwa wachache.
History ya kafyu usiku imeleta ngori.
Imeleta gori, watu hata waendi club hawachelewi, hatu wabebi. Unaona?
Uko na hii biz umeifanya by the way for how long hii biz yako ya Nduthi Gang?
Sasa hii ni mwaka ya tano sasa.
Eh, mwaka ya 5. Na hii ndio inakusustain bro.
Eh. Eh.
Hii pesa yote tu yenye una get hapa ndio unalea familia nayo.
Ndio hiyo eh.
Eh, ni noma tena sana. So pia
Hata nafikiria kuajiri kama msichana wa kazi.
wa Nduthi Gang.
Eh, a a job made.
Eh. Kwa hao wataka kukuwa na house manager.
Eh, kwa hao. Eh, eh.
Eh, pesa inasumbua sana.
Ah, si pesa mingi, ni kumanage tu.
Na niko na swali kwa nyinyi wawili. Mara mob eh? Acha tu hii issue acha tuiongee. Nimekuwa nikitaka sana sana kuiaddress lakini najua lazima niende polepole juu Nduthi Gang ni watu wangu. So acha nianze na wewe Amos.
Eh.
Watu wa Nduthi Gang. Number one, careless driving.
Mhm.
Hizo ngori watu wasemaga sana careless driving.
Eh.
Na utapatana na msee wa Nduthi hata anataka kuvuka na wewe. Number two, mbona mtu wa Nduthi akivurugango hata na msee wa gari, mnataka kupiga huo msee, mnataka kumvuruga hadi mnachomewa sinda.
Eh.
Hakunaga civil way ya kudeal na hizi issues brother.
Eh. Unajua hiyo tunaitanga kuondoa ngori.
Aha. Aje utaondoa aje ngori?
So hapo ukigonga msee, unajua huyo mtu kama tuseme for example mtu ako na gari, ujue huyu atakupeleka mbele, labda ako na lawyer wake, wewe hauna.
Aha.
So malawyer wako ni hawa ma workmate eh.
Cheki. Amos sikiza.
Mm.
Sema mimi ndo nimekugonga hapo kwa barabara, niko na gari yangu nimekugonga.
Mm.
Nakwambia simama hapa kando to sort issues.
Mm.
Lakini hata before sort, hii Nduthi Gang yote tuseme wamekaa hapo wamevuruga huo msee mazee.
Mm. Unajua sasa imeshakuwa kama habit. So ukishafanya gori juu unajua labda huna ka insurance.
Hauna license, so unajua tu gori itakulalia hata kama hauna makosa. So inabidi
But unajua hiyo si fiti. Mnavuruga msee, mnamchomea gari yake, mnavuruga huyo mtu akitoka hapo hata hayuko fiti.
ai, si inabidi tu juu unataka kujiondoa.
Unasikia watu wa Nduthi gang? Wacha nisikie vile. Ati sasa unataka kujiondoa kwa ngori.
Unataka kujiondoa kwa gori.
So kunivuruga mimi ndo kujiondoa kwa ngori.
Na unaenda.
Hapo mnakuwaga mmeban by the way. Wacha nisikie Elijah anasema. Elijah, mbona mnapenda kuvuruga wasee sana hii mtaa?
Yo. Si kuvuruga manze.
Ni nini mbaya?
Ona wasema gari wanakuwa wametudharau.
Eh?
Roho safi.
Hapana, Elijah huwezi sema hivyo.
Wacha ndio tukwambie ukweli.
Wanawadharau aje boss?
Kwanza tulikutana na dem fulani na hapa chini na dinga, ananiuliza sasa kanika nini?
Aha.
Naweza kununulia hata kengine manze. So inabidi tumekula moto ile design mnatu approach.
So mnaonanga kwenda kuvuruga msee hadi kuna wenye uchomea mtu gari, kuna wenye uvuruga mtu, yani mtu, yani imagine 50 people wa nduthi, wasechwani wa nduthi wameendea hata kama ni dem ama ni boy mmoja wamemvuruga.
Acha nikwambie, first and for all, hapa hatujaichomea mtu dinga.
Ehe. Asisemi hapa specifically, nasema tu yani general watu wa nduthi, it's a perception watu wanakuwaga nayo.
General watu wa nduthi. Lakini kuna watu wenye ni vichwa mbaya. Kwanza ukiingia kwanza huku ghetto, hao ni ngori.
Aha. Aha.
Hataki kusikia.
Mbona wataka na ni wase wa nduthi imagine.
Lakini main issue ama main reason wakwangi ati wanataka kukuvuruga.
Aha. Mnaona tu kama mnadharauliwa.
Wengi wao wanataka kuchukua kenye uko nacho. Unaona?
Hey.
Haikwangi ati hatukuangushi, nakwambia tu kweli.
Ah, mnaniangusha watu wangu wa nduthi, mnaniangusha mbaya sana. Mnaniangusha. Unaona nasikia venye Amos amesema anataka kuondokea ngori, mambo ya insurance, but na hii story ya carelessness.
Lakini sisi ngori.
Mara mob utapata na mse wa nduthi ameenda hivi, yani anataka kwenda kukugonga. Yani uko kwa barabara kabisa kabisa una drive, mse wa nduthi tu ametoka out of nowhere amekuja tu kama ameenda. Ni nini mbaya? Wewe unaona kama ngori iko wapi?
Usiseme hivyo.
But nakwambia vitu za ukweli.
Haya, kuna ngori la iskatai. Sasa hii kuna watoi wana mtoi akimaliza hata class 8.
Ehe. Ehe. Ehe.
Yeye anataka tu bike, achukue bike.
Ehe.
Hata hajarai hata 1 year.
Ehe.
Anataka kuvuruga nayo.
So hao ndo wanawachomea CV.
Hao ndio wanachoma. Kama mimi nadhani nimeride bike kutoka lini?
Sasa si unaona umeniambia miaka ngapi by the way?
Sasa nili ride bike kutoka 2005.
Aha.
205 my friend.
Mpaka saa hizi.
Mpaka saa hizi.
But ya hustle ulianza lini ya hustle yenyewe?
Hustle nilianza 2010.
Na hii ndio yenye na sustain family umesema?
Hii ndio kila kitu.
Ama si ndio kila kitu ama uko na hustle ingine? Hii ndio ina sustain family.
Hii ndio huwa nalisha familia yangu nayo.
Ehe.
Lakini na make sure clients hawajapotea sana.
Na per day mnaweza niambia, mnaweza make average tu. Mtu wa nduthi wowote anaweza make how much in a day?
Itategemea venye unatia bidii. Sio wote, kuna mwenye anaweza pata dhao 2, mwingine apate dhao 3, itategemea tu venye client.
Ehe. What's the highest mtu wa nduthi mwenye ako na bidii anaweza get?
Kama hii area unaweza pata minimum huyo mtu akiwa hapa kutoka asubuhi 5 mpaka tuseme saa 4 masaa ya curfew, amepata dhao zake 2 ama 3, ako sawa kabisa.
Ehe. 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 Ako sawa kabisa. Na ni challenges gani you face especially either na clients ama tu zile tu shida za kawaida kawaida?
Unajua ma clients wengine okay, watu hawafananangi.
Aha.
Unapata huyu analewangwa, huyu mwingine naye alewangwi.
Aha. Aha.
So na wewe tuseme na wewe unalewangwa, unaona? So client akikuja akiwa mlevi, unajua venye utamhandle, eh?
Aha.
Kesho hatakuja akiwa mlevi.
Aha.
Mwenye sio mlevi na yeye unajua venye unamhandle, unaona?
Aha. Mm.
Wengine unaona dem amekuja dress code yake sio ile ati saa hiyo juu kwa kazi inabidi tu vumilie, na we ikifika ni pesa, hiyo story ingine wacha.
Sasa una handle aje? Eh. Achana hiyo story, wewe upate tu mkwanja wako ende mtaani.
Ukiona imesonga mbele sana na kama unaweza unachukua namba tu mnaongea baadaye.
Aha. Ndio hiyo sasa. Haya, Elijah, ni challenges gani mnapataga ukiwa na hii bike? Wacha niite bike.
Challenges ni mob.
Ehe.
First of all, kwanza ni makarao. Makarao tuvuruga.
Makarao. Mbona mnavurugana na kwa nini? What's the main reason?
Babylon. Babylon tuvuruga.
What's the main reason mnavurugana na makarao?
Kwanza wanataka sijui uko na helmet mbili, uko na reflector, uko na kila kitu, license, insurance.
Ehe. Ehe. Aha. But hizo ni vitu zinafaa tu kuwa basically.
But unafaa kuwe nazo.
Aha.
Unafaa kuwe nazo, lakini bado wanatuvuruganga.
Aha.
Alafu challenge zingine ni ma clients, kudeal na ma clients.
Aha. Ni ngori?
Ni ngori.
Hebu nipe challenge moja ushaidili nayo na client hapa.
Client hapa ni noma.
Mnavuruganaga?
Kwanza bei ikifika ni bei, mwingine hataki kufika bei.
Aha. But unajua lazima kila mtu aya negotiate. Kwa hii life lazima tu negotiate.
Lazima negotiate.
Eh.
Lakini mazee kuna venye negotiate maana kama ni matusi.
Sasa kama huyo una deal naye aje?
Itabaki ujue vile utajimaintain, udeal na yeye, lakini ujue vile utajitoa.
Unaondokea? Mhm. Eh, peak hours zenyu kuaga peak hours.
Peak hours tuseme tu morning kwende watu kijani.
Uh-huh. Mhm. Ehe.
Alafu jioni wakitoka
Uko na namba za wasee unawaendea kejani eh?
hata simi niko nazo, wako nazo.
Eh, wanakupigia wanakwambia nikujie.
Wananipigia, kuja, nitoe.
So hiyo ndio inakuwaga domo mchana.
Na mchana iko ngali 50-50.
Ehe.
Mchana unachangamka tu. Yaani design kasa hizi, sasa hivi wanatokea wera wengi.
Na kaa saa hizi 5:30. So saa hizi job iko poa.
Sasa hii job iko better kidogo.
Ah.
Lakini most of it weekend haikuangi ati imeshika sana. Juu watu hawako wera wengi weekend.
Nimekuget.
Eh.
Nimekunao.
Nimeninao.
Haya, tukimalizia wadau, unaweza ambia mayouth nini au mayouth wenye wako huko nje unaweza waambia nini?
Naweza waambia mwenye ana hustle ajaribu, hata kama aliachishwa job, jaribu hustle ingine hata kama inaleta pesa kidogo.
True that. Watu wa hustle, si ndio?
Asikae tu hivyo.
Asikae mtaani. Elijah, unasema nini tukiwind up buda?
Kuhusu
Kuhusu unaambiaje mayouth?
Mayouth man naambia wachangamke manze. Hustle ni hustle. Hata kama ulichujwa kazi, hakuna hustle iwezi.
Si ndio?
Changamuka.
Hapo sawa.
Changamuka, chukua hata kama ndio mkoko. Kama gira hapa ni mingi, beba katambe, beba tu mzigo.
Katambe, katambe. Ndio hiyo sasa.
Twende sana.
Ndio hiyo sasa.
Ndio hiyo.
Watu wangu isa rap Nduthi gang, Nduthi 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 Nduthi. Tupatane next time, next Thursday Mtunguyas. Tunaka mtaa yako sawa? DM DM.